Hakika Ramadhani ya mwaka huu 2023 imekuja kitofauti zaidi, na watu wengi wanasema afadhali kwa sababu watu hawa walikuwa wamekaa muda mrefu sana bila kufunga ndoa, na hatimaye mwaka huu tumepata kushuhudia ndoa ya Zari the Boss Lady siku ya juzi ya Jumapili, na leo hii tunapata kushuhudia ndoa ya Wema Sepetu pamoja na Whozu. Unajua watu wengi sana walikuwa wanamshauri Wema Sepetu kwamba itabidi atulie kwa sababu hivi karibuni kwenye mwaka 2022, 2021 Wema Sepetu ni kama alikuwa anaelekea kuchanganyikiwa. Kuna video mbalimbali ambazo alikuwa anapost akiwa klabu na wanaume mbalimbali. Alikuwa ni mtu ambaye hajatulia, anabadilisha wanaume sana, lakini tangu ampate Whozu kuna vitu vingi sana ambavyo vimebadilika kwa Wema Sepetu, na watu wengi wanasema kwamba hivi ndivyo inabidi Wema Sepetu awepo. Lakini taarifa ya leo ni nzuri zaidi kwa sababu tumeingia Instagram pamoja na Snapchat, tumekutana na video nzuri kabisa ambazo zinaonyesha wawili hawa wakiwa wamevaa mavazi ya ndoa kabisa, na inasemekana kwamba tayari wamefunga ndoa. Hilo ni jambo ambalo linasemekana moja kwa moja kupitia Instagram pamoja na Snapchat. Comments ni nyingi sana, watu wanasema kweli Wema pamoja na Whozu wamefunga ndoa. Hiyo ni taarifa njema sana kwetu kwa sababu tulikuwa tunasubiri kuona siku moja Wema Sepetu apate mtu ambaye ataweza kutulia naye, ambaye ataweza kuishi naye, kwa sababu kuanzia Wema Sepetu aachane na Diamond Platnumz, kiukweli kabisa alikuwa ni mtu ambaye hajatulia, ni mtu ambaye amebadilisha wanaume wengi zaidi ya watano, lakini wote hawajawahi kufunga ndoa na hawajawahi kutulia. Sasa kwa jina pamoja na ukongwe ambao Wema Sepetu anao katika industry ya Tanzania hapa Bongo Movie, ni mtu ambaye sasa hivi ilibidi atulie ndani yeye pamoja na mume wake, na hilo ndio jambo ambalo Wema Sepetu ameamua kulifanya sasa hivi, kwamba ni bora atulie ndani na aweze kuitwa mke. Sasa kila mtu anampongeza Wema Sepetu kama ni kweli amefunga ndoa, basi kila mtu anampongeza na wanamshauri kwamba sasa hivi ni muda sahihi kabisa kwa yeye kutulia ndani, kwa sababu tayari ni mke wa mtu. Zile issue za klabu, zile issue za mapicha picha na drama ya kila siku itabidi apunguze. Hilo ndio jambo ambalo watu wanamsihi sana Wema Sepetu baada tu ya kuona hizi taarifa kwamba Wema Sepetu leo hii amefunga ndoa pamoja na Whozu. Lakini pia kitu kingine hapa ambacho tunafurahia sana ni kwamba Whozu huenda amekubali kufunga ndoa ya Kiislamu pamoja na Wema Sepetu. Of course kama ambavyo najua Whozu dini yake ni ya Kikristo, ila this time inaonekana amebezi sana kwenye dini ya Kiislamu, na ni jambo jema tu, watu wengi wamefurahishwa na hilo. Basi tuzidi kusubiria taarifa zaidi kuhusiana na issue nzima ya ndoa ya Whozu pamoja na Wema Sepetu. Je, ni kweli au ni photoshoot na vitu kama hivyo? Asante sana. Hapo chini andika comment yako kama una furaha kusikia kwamba leo hii Wema Sepetu wamefunga ndoa, basi andika comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.